Takribani ni kilomita 60 kutoka jiji la Dodoma kufika hapa katika kijiji cha Lugala, kata ya Manzase, mkoani Dodoma, ambapo nyuma yangu ni sehemu walipopumzishwa mama na watoto wake wawili, Bi Helena, katika ajali iliyohusisha gari pamoja na mkokoteni wa kuvutwa na ng'ombe jana katika wilaya ya Chamwino. Mara baada ya kufanyika ibada ya kuiaga miili ya marehemu 7 katika kanisa la Mtakatifu Marko, kata ya Manzase. Hapa nyuma yangu ni sehemu walipozikwa miili ya watu watatu wa familia moja, na maanisha mama na watoto wake wawili, katika kijiji cha Lugala, kata ya Manzase, wilayani Chamwino.
Hapa pia mshuke.
Kaze kabisa.
Na hapa mshuke. Subiri kwanza. Subiri kwanza.
Washuke vijana hapa.
Hapa washuke hapa na huku washuke. Ile ya mkubwa mje kwa huku.
Sio hapa.
Shusha kwanza hawa.
Mama, naomba mjikaze. Kaze ili tumalize salama.
Moja moja.
Mshuke.
Mte mmoja.
Beti liko kule mbele.
Jitahidi
Toka rohoni mwako.
Usifiwe,
Usifiwe msalaba,
isifiwe,
usifiwe kaburi
linalo
linalo zidi yote.
Asifiwe, Sogeza hivi kidogo.
asifiwe
Weka hivi inyoke vizuri.
Bisa kwa utakama.
Sogeza hivi. Akasumuka dodo kale agatigati. Na kunywa dodo. Ba.
Mkisha nani tutaomba mkae hapo.
Bado kule yani imeweka hivi. Kule kichwa. Sogeza kidogo tu. Kidogo kidogo tu.
Ushirikiano.
Basi.
Bwana kae nanyi.
Pia na roho yako.
Basi tutaendelea na hatua ya mwisho ya ibada hii ya makaburini. Tutafanya kwa pamoja kaburi zote tatu, na ninaamini kwamba tutatoa ushirikiano wa kutosha na tutakuwa tunaelewana, naamini. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa tabu, yeye huchanua kama vile ua na kisha hukatwa. Mwanadamu hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Kati ya uzima tu katika kufa. Tutake msaada kwa nani ila kwako wewe, e Bwana, ambaye kwa haki hukuchukizwa na dhambi zetu? Lakini Bwana Mungu uliye mtakatifu sana, Bwana mwenye uwezo wote, Mwokozi mtakatifu, mwenye rehema nyingi, usitie katika maumivu machungu ya mauti ya milele. Wazijua, e Bwana, siri za mioyo yetu kila mmoja. Usiazibe masikio yako ya rehema tunapokuomba. Utuachilie Bwana uliye mtakatifu sana, Mungu Mwenyezi, Mwokozi mtakatifu, mwenye rehema, Mkuu mwema wa milele, saa yetu ya mwisho usituache kufarakana nawe kwa maumivu ya mauti. Ninaamini kila kaburi kuna udongo, kwa hiyo naomba sogezewa jirani tunapofanya ishara hiyo ya matumaini kabisa. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea nawe pamoja, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu Amependa kwa rehema zake nyingi kujitwalia roho za hawa ndugu zetu waliofariki. Sisi tunarudisha miili yao katika ardhi, udongo kwa udongo, majivu kwa majivu, na mavumbi kwa mavumbi. Hii inathibitisha tumaini thabiti pasipo shaka la ufufuo wa uzima milele kwa Bwana wetu Yesu Kristo, atakayebadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule awezao kupitisha na hata vitu vyote chini yake. Bwana uturehemu.
Bwana uturehemu.
Kristo uturehemu.
Kristo uturehemu.
Bwana uturehemu.
Bwana uturehemu.
Tushirikiane sala ya Bwana.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyosamehe makosa yetu, usitie majaribu, lakini utuokoe kwa kuwa ufalme ni wako na utukufu sasa na milele.
Na tuombe tafadhali. Mungu wa rehema nyingi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyofufua na uzima, ambaye kila anayemwamini ajapokufa atakuwa anaishi, na kila mwenye kuishi ndani yake na kumwamini hafi milele. Twakusihi kwa unyenyekevu, e Baba, utufufue na sisi toka mauti ya dhambi kwenye uzima wa haki, ili tukifariki dunia hii tustarehe katika yeye, kama tunavyotumaini ya kuwa hawa wapendwa wetu wamestarehe. Na katika ufufuo wa watu wote siku ya mwisho tuwe na kibali machoni pako, tupewe baraka ile ambayo mwana wako umpendaye atawapa wote wakupendao na kukucha akisema, Njooni watoto mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tangu kuumbwa kwa dunia. Utupe haya twakusihi Baba mwenye rehema nyingi, kwa njia ya Yesu Kristo mpatanishi na mwombezi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tunaomba sana muwarudishe hawa wapendwa wetu wafiwa na mahali pa kutulia wakati sisi tunazika. Tunaomba wamama muwasaidie ili wanyanyuke, kusaidiwa mahali wanapoweza kupata hewa nzuri, wakapate mahali pa hewa nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Naomba turuhusu ili vijana waendelee na kazi.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.